Jina langu naitwa Sulemani Mzee Suleiman, umaarufu vijana wenzangu wanaita Charas, ambaye pia ni kijana wa zamani. Kwa sasa ndiye katibu wa CCM wa mkoa. Nimepata uteuzi huu wa kutoka kituo kimoja kuja kituo cha pili. Nimetokea Kusini Unguja. Tarehe 6 mwezi uliopita nimepokea barua pale Dodoma baada ya hotuba kubwa ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa chama chetu. Sasa katika moja ambalo kwamba kama mlivyouliza ndugu waandishi wa habari, 2022 tulikuwa tunasema nyoka huyo sasa amefika. Sasa tunaingia kwenye uchaguzi wa ndani ya chama. Tutaanza ngazi ya mashina na hatimaye kuja ngazi ya matawi, tutakuja kwenye kata, wilaya, hatimaye tutakuja kwenye ngazi ya mkoa. Na ratiba yetu itaanza mapema mwezi Februari mwishoni, mara baada ya sherehe za chama. Sasa kama mkurugenzi mkuu wa uchaguzi, kubwa ni kusimamia maadili. Chama hichi slogani yetu imeachwa na Baba wa Taifa kwamba tunahitaji viongozi bora, sio bora viongozi, na kwamba kila mwanachama wa CCM mwenye nia ya kuchukua fomu akumbuke kwamba tumo kwenye mfumo wa vyama vingi, hatuko kwenye chama kimoja. Kwa hiyo chama kitachagua viongozi wake kwa mujibu wa sifa zilizoainishwa kwenye kanuni zetu za uchaguzi wa chama. Na miongoni mwa sifa kuwa na mtu ambaye kwamba yoyote kabla hajachukua fomu, kwanza yeye mwenyewe afikiri na kujitosheleza kwamba hii nafasi ninayoiomba ninaimudu, nina uwezo nao. Haya si maneno yangu, ni maneno ya kanuni. Kanuni zinasema hivyo. Kwa hiyo na kiongozi yoyote ambaye kwamba anakuja kuchukua fomu ambaye kwamba sasa ana nia, kama wapo ambao tayari wameshaanza kujipitisha pitisha, watambue nilianza ziara, nimetembea wilaya zote katika mkoa huu na nilitoa angalizo lifuatalo: yoyote ambaye anaanza kujipitisha pitisha kabla ya wakati, au yoyote yule ambaye yeye kwa njia moja ama nyingine ameamua kuingia kwenye udalali wa kisiasa kwa maana ya kuanza kupanga wagombea, ajue kwamba hatari iko machoni mwake. Yoyote, chama hichi kitasimamia maadili ya uongozi kupitia vitabu kanuni zetu, lakini chama hichi tunatafuta viongozi bora. Kiongozi bora hajitafuti, hajitangazi, hatembei akahangaika kwa wanachama. Wanachama wote wa CCM chama chao kinawatambua vizuri. Sasa nasikia na mimi nimetuma, na safari hii hichi chama wafahamu ni chama kikubwa, tumetengeneza mtandao wa kutosha wa kufuatilia mienendo na tabia za wanachama wetu. Tutakapogundua, ajijue yule aliyempanga mtu ama yeye aliyojipitisha mapema, jina lake halitorudi katika kugombea nafasi ya uongozi. Uongozi wa chama chetu unadumu kwa miaka 5. Waliopo katika madaraka yao watulie, wasubiri muda ufike, waamue, kwa sababu ni haki yao ya kikatiba nafasi wanayotaka kuigombea. Lakini kama yupo kwenye madaraka akataka kutumia madaraka yake vibaya, hilo jambo litakuwa amejenga mapambano na kanuni za maadili za chama, na hatutoweza kumvumilia, kwa sababu nia yetu ni kupata viongozi bora watakaokivusha chama chetu. Chama hichi kina malengo makubwa. Kwanza, kama mnavyotambua, miongozo ya chama chetu sasa inatuelekeza kufanya kazi kwenye ngazi ya mashina. Na kama kufanya kazi kwenye ngazi ya mashina na mabalozi wetu, lazima tumpate kiongozi aliyeamua na kujitolea, anaweza kusimamia majukumu hayo, kuunganisha watu, kutambua umuhimu wa balozi, kutambua na viongozi wa matawi umuhimu wao, akafanya nao kazi pamoja. Lakini kama ana nia ya kugombea, ajue CCM iko katika mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo tunahitaji watu stahiki wenye sifa za kutosha za kuweza kuvishinda vishindo vya wapinzani. Na akiweza kukidhi mahitaji hayo, ajichunge kuwa mwadilifu. Vikao vipo na fomu zitakuwa huru kwa wanachama wote. Fomu ya CCM haiuzwi ya kugombea uongozi. Kwa hiyo fomu hiyo ziko bure. Kwa hiyo wakachukue, tupate kupata muda mzuri wa kuchakata majina mpaka tujiridhishe kama tunapata viongozi bora. Na mtendaji yoyote wa ngazi yoyote wa chama ama na jumuiya atakayejaribu kuficha fomu au kumnyima mwananchi au mwanachama wetu haki yake wakati ametimiza masharti yote ya kikatiba, hilo litakuwa ni kosa la kimaadili na hatua stahiki zitachukuliwa dhidi yao. Kwa hiyo wanachama wote mtambue, Kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi kuanzia ngazi ya shina mpaka ngazi ya taifa. Nafasi zote unaotaka kugombea ni huru kugombea, wanakaribishwa wote kwa ajili ya kuingia kwa kusaidia chama chao. Nia ni kupata watu watakaoweza kujitolea, kwa sababu kwenye chama huko hakuna ajira. Wako watu wanajenga tamaa, na kujenga tamaa yao wanajua ukishavaa shati la kijani ukienda CCM mambo safi. Huku unatakiwa kutoa wewe kwanza, kutoa jasho lako, kutumia nguvu zako kwa imani yako ya uzalendo wa chama chako na taifa lako, ili tuweze kuijenga Tanzania iliyo bora. Lakini kubwa zaidi kuliko yote, tuendelea kumpongeza sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa usimamizi mzuri wa chama chetu na kujenga mazingira mazuri ambayo kwamba sasa chama chetu kinaelekea katika kujikwamua kiuchumi. Nawashukuru sana waandishi wa habari. Kidumu Chama cha Mapinduzi!